Asante sana kwa wale ambao wanaonitazama na wale ambao wananijua. Majina yangu naitwa Jeremiah Ngei. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, najulikana sana. Na nimekuwa na issue kubwa sana kutoka last year mwezi wa 7. Nimekuwa na mtihani mkubwa sana. Mwezi wa 8, mwezi wa 7 nilikuwa na kesi kubwa sana. Na pande za Kitui nilikuwa na kesi kubwa sana, lakini sikuwaambia watu, nikanyamaza kwa muda, nikanyamaza, nikanyamaza, nikanyamaza. Mwezi wa 9 basi nikaachana hiyo kesi, nikasamehe ambaye alikuwa amenidhulumu. Kutoka mwezi wa 7 sijakuwa na amani, nilikuwa na vita kubwa sana. Katika maisha yangu nimejifunza tu kujipa moyo. Nimekuwa nikinyamaza, nielekea mwaka sasa nikiwa nimenyamaza. Lakini leo nimeamua niseme wazi. Lakini yale mambo napitia, yale mambo nimekuwa nikipitia, leo hiyo nitakao malizana nayo. Ukiangalia mwili wangu niko na alama. Unaona hii ni alama, hii ni alama, hii. Hizi zote ni alama, hizi zote ni alama. Sina amani, lakini nitafanya nini? Najipatia moyo na nitamalizana na hii mambo. Na ndio maana nimenyamaza hata kwa mahubiri. Sijakuwa nikihubiri kama wiki 3 sasa. Nimenyamaza tu. Sijakuwa nikienda kuimba. Sijakuwa nikienda mahali popote. Nimenyamaza. Sitasema ni ku give up, but nimenyamaza tu kwa muda. Na nitarudi tena kwenye nafasi yangu. Nafasi yangu nilikuwa nahubiri, nilikuwa ninaimbia Mungu wangu. Nitarudi. Watu wamekuwa wakiniuliza nimepotelea wapi, but nitarudi tu. Nilipata tu na shida kidogo. Acha nimalizane nayo kwa siku hii chache. Na nitarudi tena, mtaniona nikiimba, nikihubiri. Na nitaendelea. Najua mmekuwa mkiona video zangu kwa YouTube nikihubiri, lakini sijakuwa nikionekana live. Maana nimetulia tu, nimejificha tu mahali kwa muda mchache ndio niweze kurecover. Ukiangalia hata mwili wangu sina amani. Ndio maana nimetulia hivyo kwa muda tu mchache, nirudi. Nitarudi very soon. Mtu mwingine aliniuliza kama nimeacha kuhubiri. Mimi siwezi nikaacha kuhubiri. Nilianzia kuhubiri nikiwa na miaka 7. Na bado wa leo sitawahi acha kuhubiri Injili. Mahali tu nimeshikwa kidogo. Najua kwamba Mungu atatenda jambo. Mambo tu ya kawaida inanisumbua. Lakini kila kitu chote kitakuwa tu sawa. Kila kitu kitakuwa sawa. Hivyo don't worry. Usiwe na wasiwasi. Nitakuwa sawa na nitapata amani. Mimi kwa sasa nimekwambia nimenyamaza tu kidogo tu kwa siku chache na nitarudi. Nitakuwekea picha ya kesi ambayo nilikuwa nayo. Kuna mtu mmoja alinitesa sana Kitui. Kafikia mahali akanishikia kisu mara mbili akitaka kuniua. Ikawa ni kitu serious.
Nilishikia kisu kitu saa, nafikiri ni kitu saa 7 saa 8 ya usiku. Lakini kwa bahati nzuri nikajiokoa, nikashika hiyo kisu kwa ghafla, na basi hakuweza kunidunga kisu. Kesho yake tukaenda police station, nikaandikiwa barua tuende kotini. Lakini mimi baada ya kuandikiwa barua, kwa siku chache nikaona ni vizuri hii mambo isiendelee. Nikaamua kuachana na hiyo kesi, nikafuta hiyo kesi. Lakini bado wananifuatilia tu, wananisumbua, sina amani. Nimekuwa sina furaha kabisa. Mtumikia Mungu vizuri, kuimba naimba, kuhubiri na hubiri. Watu wengi wanaweza wakadhani niko sawa, lakini kuna mambo mengi yananisumbua kwenye akili yangu. Nina mawazo mengi sana kuhusu huduma hii, lakini siwezi nikaacha kuimba, siwezi nikaacha kuhubiri. Nimemtumikia Mungu, na huyu Mungu amenitoa mbali sana. Huyu Mungu amenipigania vita zingine kali hata kuliko hii. Huyu Mungu wangu amenisaidia. Siwezi nikamwacha kwa sababu ya majaribu ndogo ndogo. Hiki kikombe ninachokikunywa kitaondoka. Wanadamu wameumbwa wakiwa hawaelewi. Shida ya mtu leo haitakaa siku zote. Hiyo shida itaondoka. Shida ni kama wingu. Wingu moja halikaangi mahali pamoja. Wingu huwa inakuja na baadaye hiyo wingu inaondoka. Wingu haikaangi mahali pamoja. Ukiangalia hii yote ni kidonda kikubwa sana huku kwa macho. But everything shall be well. Kila kitu kitakuwa tu sawa. Nitarudi kwenye hali yangu ya kawaida. Nitarudi kumtumikia Mungu. Nitarudi tena kuhubiri. Nitarudi tena kueneza injili ya Bwana. Sijakufa moyo na siwezi nikakufa moyo. I will be back. Nitarudi kwa nguvu mingi sana. Sitaimba nilivyokuwa ninaimba. Sitahubiri nilivyokuwa nahubiri. Sitakuwa vile nilivyokuwa hapo vile ulikuwa unanijua. Nitarudi kwa nguvu mingi mno. Nitarudi kwa kishindo kikubwa kikali sana. Nitarudi kama simba. Maana mimi ni simba wa injili. Nitarudi bila uoga. Sitaogopa chochote. Sitaogopa kutukanwa. Sitaogopa chochote. Kuna skando kubwa sana inakuja yangu, lakini hiyo haitanisumbua. Lakini ningependa ujue bado napambana. Si kupambana, maana yule Mungu ambaye ako ndani yangu ni mkubwa zaidi ya maadui wanaonifuata. Yule Mungu aliye ndani yangu ndiye mkubwa zaidi ya wale wanaonifuata. So, sitaogopa chochote, sitaogopa mateso, sitaogopa chochote, nitamwogopa Mungu. Hakuna mtu ambaye alipitia mateso magumu kama yule mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Naomi. Naomi alifukuzwa kwao. Baada ya kufukuzwa kwao, akaenda akaolewa, bwana yake akakufa, akakaa huko, mtoto wake akakufa, akakaa huko, mama mkwe akafukuzwa, akakufa, akakaa, akakaa. Basi akarudi kwao akiwa hana chochote. Huyo mwanamke alipitia mateso makubwa sana. Hakuna mtu alipitia majaribu kuliko huyo mwanamke ambaye anaitwa Naomi.
Kuna mtu alipitia mateso kuliko Ayubu. Ayubu alijaribiwa moyo. Ayubu alipitia mateso makubwa. Ayubu alipitia kudhihakiwa. Lakini hakuwaza kuhusu kumtukana Mungu. Hakuwaza kuhusu kumdharau Mungu. Hakuwaza mambo mabaya. Hakuwaza kujiua. Hakuwaza kuzinyonga. Hakuwaza kitu mbaya. Ayubu alisimama na Mungu. Na alisimama kwenye pengo la Mungu. Ayubu hakumwacha Mungu. Ayubu hakufika mwisho. Bado alisimama. Nami nitasimama kwenye pengo. Sitaogopa. Sitalia kwa sababu ya majaribu. Ndio ni mengi na ni mazito. Ni mazito mno. Lakini sitakufa moyo kwa sababu ya hiyo. Ayubu alijaribiwa, watoto wake wakakufa. Vitu zake zote zikaisha. Akakuwa mgonjwa kama vile mimi ni mgonjwa leo. Akapitia mateso. Mpaka mke wake akamwambia mtukane Mungu ufe. Lakini Ayubu hakumtukana Mungu na hakumwacha Mungu. Usije ukatukana Mungu maana ya kuwa una pesa. Usitukane Mungu maana ya kuwa una kazi. Usitukane Mungu maana ya kuwa una pesa. Usitukane Mungu maana huna marafiki. Usitukane Mungu maana watu wamekuacha. Wanadamu wanaweza kubadilika. Watu wa dunia wanaweza wakabadilika. Dunia inaweza ikabadilika. Lakini asiyebadilika ni Yesu peke yake. Watu wa dunia wanaweza badilika, lakini Jehova hawezi akabadilika. Mama yako anaweza akabadilika. Majirani wanaweza wakabadilika, lakini Mungu hawezi akabadilika. Mungu hawezi akabadilika. Mimi sitakufa moyo, nitajipa moyo katika safari. Paulo anasema nitajikaza nifike kule ninakolenga kufika. Mimi nasema kwamba nitajikaza, nitajitia moyo, sitakufa moyo mpaka nifikie hatima yangu. Baraka, kila baraka iko na vizuizi zake. Kuna mtu anabarikiwa, kuna mtu anainuliwa. Hivyo ndivyo vita zinakuanga mingi. Na sitastuka kwa zile vita nazopitia. Sitastuka kwa yale mateso nayopitia. Sitastuka kwa kudhihakiwa na kutukanwa na kupitia. Lakini najua mimi ni mshindi. Kama vile Yesu aliposhinda kifo na mauti, nami nitashinda hiki kikombe. Na imani ya kwamba hiki kikombe kitapita, naye Mungu ataonekana. Majaribu haya nayopitia ni ya muda mchache tu. Haitaenda sana. Acha nikwambie mtazamaji, haitaenda siku mingi sana. Utaniona tu vile unaniona, nikiwa na ushuhuda, nikiwa nimesimama. Siku zote simba atishwi na simba mwingine, maana simba ni simba. Nami najua kwamba mimi ni simba wa Injili na mimi ni simba wa Yesu. So nitasimama kidete, nitasimama kwa vyovyote vile. Haijalishi magumu nitakayopitia, haijalishi ni nini nitakachopitia, lakini nitasimama kuitetea Injili ya Bwana. Haijalishi nitakavyotukanwa, haijalishi mateso, haijalishi any situation, haijalishi mambo yoyote nitakayopitia, nitakaodharauliwa, nitakaotukanwa, nitakaopitia, mimi nitasimama imara. Sitaogopa chochote, sitaogopa kudhihakiwa, sitaogopa kutukanwa, sitaogopa mateso, lakini mimi nitasimama na Bwana. Mimi nitasimama na Bwana. Sitamwogopa yoyote. Adui wakija, sitaogopa, maana najua ninaye Yesu ambaye ni kimbilio langu, ambaye ni msaada wangu wa karibu. Naye Yesu ambaye ako na uwezo wa kunikomboa na kunisaidia na kunitoa kwenye mikono na midomo ya adui zangu. Yule Mungu aliyonyamazisha simba wakati ambapo Danieli alikuwa katika tanuru au kwenye shimo la simba, Mungu akanyamazisha simba. Mungu ananyamazisha maadui. Mungu anaenda kuwanyamazisha. Mungu anaenda kuwaibisha. Najua saa hii wameinua kinywa chao, wananicheka, wananiongea mambo mabaya, lakini Mungu anaenda kunyamazisha maadui. Mungu anaenda kunyamazisha maadui wa hii huduma yangu. Mungu anaenda kuwanyamazisha. Mungu hataruhusu, Mungu hatakubali niweze kuchekelewa. Ni Mungu ambaye nilitumikia kutoka nikiwa shule mpaka sasa. Mungu ni shahidi. Sijawahi vuta bangi, sijawahi kunywa, sijawahi fanya chochote. Huyo Mungu yupo. Namwomba Mungu tu akafungue kitabu chake cha wema, kitabu chake cha mambo ile anaandikanga mazuri, kanikumbuke. Akafungue kitabu cha wema, wale watu nimeombea, wale watu nimesaidia, wale watu nimewapa moyo, wengine wakiwa karibu kujinyonga na kujiua, nikawaongelesha, nikawafanyia counseling. Mungu akumbuke hawa watu. Mungu afungue kitabu. Akumbuke hata mama moja niliombea au kwa Ukambani. Mungu akumbuke siku moja nilimdansia. Yule Mungu ambaye nilikuwa nadansia Kitui Town. Oh Jehova. Yule Mungu asiniwache. Yule Mungu nilikuwa ninamwimbia Kitui Town, sitasahau. Nilikuwa ninaimba, oh my God. Nilikuwa nazungusha kichwa vile huwa namwabudu mpaka wa leo. Huyo Mungu asiniwache. Nimemtumikia miaka mingi sana. Nimemfanyia kazi. Hata akiwa mbinguni anajua Jeremiah amenifanyia kazi. Ningekuomba wewe unao unanitazama mahali popote ambapo ulipo, usikufe moyo, usikate tamaa. Usikate tamaa na maisha. Usifike mwisho. Vile unaona giza ni kubwa katika maisha yako, hivyo Mungu anapanga kuleta mwangaza mkubwa katika maisha yako. Vile unaona mateso ni mengi, hivyo Mungu anajiandaa kuletea mwangaza. Mateso ni mengi sana ya duniani, kudhihakiwa na kutukanwa. Mateso ni mengi, lakini Mungu atabaki kuitwa Mungu. Nataka tuombe. Baba, pokea sifa zote na utukufu. Nenda ukabariki kila mmoja anaonitazama, wakumbuke na ukawaonekanie. Wale wagonjwa ukawaponye, wale wamefika mwisho wawape nguvu za kiroho na za kimwili. Jehova, nenda ukapigana na watakaopigana na wao. Vita vyao na vipeana mikononi mwako. Ukapigane vita, maana wewe ni jemedari wa vita. Maana wewe ni simba, hakuna aliye kama wewe. Ukaonekane kwa sababu wewe ni Mungu. Ukiwakumbuka na usinisahau, maana mimi ni mtumishi wako. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki na awatendee mema. Ukiangalia hapa utaona nimeumia huku kote, huku kote, lakini usijali. Mungu anaenda kukubariki na anaenda kukuonekania. Bye bye kwa sasa.